Za Kiraia Zanzibar ambayo tunaita ZANGOF kwa kifupi au Zanzibar NGO Forum linapenda kuarifu wananchi wote wa Zanzibar na nje ya Zanzibar kuwa limeshakamilisha taratibu zote za maandalizi ya mkutano wa pili wa kitaifa wa asasi za kiraia ambao tunaita Zanzibar Annual NGO Forum, ambao utakwenda sambamba na maonesho makubwa ya asasi za kiraia hapa visiwani Zanzibar. Huu ni mkutano wa pili kufanyika ambao visiwani kwetu kufuatia mkutano wa kwanza wa mwanzo ambao ulikuwa wa siku tatu na ulifanyika kwa mafanikio makubwa tarehe 12 mwezi wa 4 Machi mwaka 2022, na nyie mlikuwa mashuhuda katika hilo. Mkutano huo ulifanyika katika ukumbi wa Golden Tulip hapa hapa na kuzinduliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kama ilivyokuwa mwaka jana, mkutano wetu unalenga kuzikusanya asasi za kiraia kutoka Zanzibar na Tanzania bara, sekta binafsi, mashirika ya umma, washirika wa maendeleo, taasisi za serikali, taasisi za kifedha na nyinginezo, zikiwa na lengo kuu la kushirikiana kwa pamoja katika kuimarisha maendeleo ya Zanzibar. Mkutano wetu una kauli mbiu ambayo inasisitiza ushirikiano baina ya asasi za kiraia na serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, ambayo inasomeka kuimarisha mashirikiano baina ya asasi za kiraia na serikali kwa maendeleo ya Zanzibar. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kiingereza wanaita Strengthening NGOs and Government Partnerships for the Development of Zanzibar. Ushirikiano ambao utajengeka zaidi kwa kutekeleza mipango ya serikali ambayo imejikita zaidi katika kuimarisha uchumi wa bluu, uwajibikaji na matumizi sahihi ya rasilimali za nchi. Mipango hiyo ni pamoja na mpango wa kitaifa wa maendeleo ya Zanzibar, kifupi tunaita ZADEP, ambao umepangwa kuanza tarehe mwaka 2021 hadi 2026, na dira ya maendeleo ambayo tunaita Vision 2050 ambayo inakwenda sambamba na mipango ya kitaifa ya maendeleo endelevu kwa maana SDG. Kwa hivyo katika dunia kuna mipango, katika kanda kuna mipango na locally Zanzibar tuna mipango, lakini mipango hii inakwenda sambamba na mipango ya kidunia. Mkutano wetu pia una malengo ya kujenga uelewa juu ya mchango wa asasi za kiraia, kuimarisha utawala bora hasa katika eneo la uwazi na uwajibikaji, kuweka mikakati ambayo itasaidia mipango na vipaumbele vya kitaifa, kuainisha changamoto zinazokabili sekta ya asasi za kiraia na kutafuta njia za kupunguza au kuondosha changamoto hizo, kuungana pamoja baina ya asasi za kiraia na serikali. Ikumbukwe masiku machache yaliyopita tarehe 5 Mei mwaka 2023 katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni, kamati ya ZANGOF 2023 iliweza kufanya mkutano wa awali uliokuwa na lengo la kuongeza uelewa na kutoa taarifa kamili juu ya matayarisho ya mkutano wetu wa mwaka huu. Kwa mwaka huu mkutano wetu kama tulivyoonyesha hapo awali utafanyika tarehe 20 hadi 22 mwezi wa Mei mwaka 2023 katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo maeneo ya uwanja wa ndege Zanzibar, na unatarajiwa kushirikisha wanashiriki 250. Mkutano huo utakwenda sambamba na maonesho ya kazi za taasisi za mbalimbali kwa kutoa uelewa kwa wadau kwa kazi muhimu ambazo wanatekeleza kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Mada mbalimbali zitajadiliwa katika mkutano huo wa mwaka 2023. Miongoni mwao ni mageuzi ya kisheria, hususan majukumu ya taasisi za kisheria katika kuainisha sera na sheria, umuhimu wa asasi za kiraia katika serikali kufanya mageuzi ya kisheria ili kukuza utawala bora, uwajibikaji na uwazi, changamoto zinazokabili sekta ya asasi za kiraia katika kutekeleza shughuli zake, ambapo washiriki watapata nafasi ya kujadili kwa kina maeneo muhimu ya utekelezaji na kutoa ushauri kwa serikali ili kuleta ufanisi. Aidha, kwa mwaka huu tunatarajia kutoa zawadi maalum kwa asasi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi hapa visiwani kupitia usiku maalum tunaita Gala Night, ambao utafanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni Zanzibar.
Usiku wa tarehe 22 mwezi wa Mei mwaka 2023. Mpaka sasa washirika waliochangia katika kufanikisha mkutano huu ni pamoja na Umoja wa Nchi za Ulaya tunaita EU, Ubalozi wa Ireland Tanzania, Pact Tanzania, Freedom House, Benki ya NMB, TMAC Tanzania, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, Mkapa Foundation, Watetezi wa Haki za Binadamu kwa maana THRDC, National Democratic Institute kwa maana NDI, International Republic Institute IRI, Zanzibar Milele Foundation, Shirika la We World, Asma Mwinyi Foundation, Shirika la Alvia, The Foundation for Civil Society, Amref Health Africa, SOS Children Village, Legal Service Facility, Mwamvuli wa Asasi za Kiraia Zanzibar ANGOZA, Zanzibar Climate Change Alliance, Vector Print, Sazani Trust, Mombasa Youth Development Organization, Chama cha Waandishi wa Habari Zanzibar TAMWA, Taasisi ya Kupambana na Changamoto za Vijana Zanzibar ambayo ni ZAFAYCO, Al Amin Foundation, Sunrise Foundation, Youth Care Organization, Jumuiya ya Youth Care, Jumuiya ya Aljanna Hands Foundation, Jumuiya ya Vijana Height Foundation, Jumuiya ya Vijana na Maendeleo VIMA, Jumuiya ya Umoja wa Madaladala Zanzibar JUMADU, Greenlight Foundation, Jumuiya ya Center for Youth Development kwa maana CYD, Jumuiya ya Klabu za Mazingira Vyuoni za AEC, Jumuiya ya Uhifadhi wa Msitu wa Jozani JECA, Jumuiya ya Down Syndrome Initiative Zanzibar, Jumuiya ya Zanzibar Peaceful Madrasa ZPMO, Jumuiya ya Maendeleo ya Makunduchi MDO na nyinginezo. Tunategemea matokeo mazuri kutokana na mkutano huo ambayo kufanyiwa kazi kwa maazimio yetu na serikali ipasavyo. Kuongezeka kwa mashirikiano baina ya sekta ya asasi za kiraia na serikali, sekta binafsi na wadau wengine itaongeza uwazi na uwajibikaji, lakini pia kutambulika kwa mchango wa asasi za kiraia kwa maendeleo ya kijamii na utekelezaji wa kazi za asasi kwa mujibu wa sheria. Baada ya maelezo hayo mafupi kuhusiana na mkutano wetu, naomba kukaribisha waandishi wa habari kwa majadiliano zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwanza ulitaka kupata feedback ule mkutano wa mwaka jana. Moja ambalo tulilopendekeza tukasema kwamba huu mkutano kama huu uwe endelevu, kwa maana ya kwamba kila mwaka tu tunafanya. Bahati nzuri na mwaka huu nao tumeufanya. Kwa hivyo hilo limekubaliana. La pili ambalo tulilizungumza kwamba sisi asasi za kiraia huwa tunatakiwa kwa mujibu wa sheria tuwasilishe ripoti kwa mrajisi wetu, na alitupa pale portal jinsi ya mfumo unavyofanya kazi kwa kupatia ile ripoti. Sasa tulipopata ule mfumo tukafundishwa, lakini wengine hatukuelewa vizuri. Tukamuomba mrajisi kwamba tupatie mafunzo ili tuelewe zaidi, kukuza uelewa wetu na tuweze kuwasilisha ripoti. Bahati nzuri tu mara baada ya kumaliza mkutano akaandaa mafunzo, akatuita pale, akatufahamisha, na umesaidia sana katika kuwasilisha ripoti. Alafu jengine tulizungumza habari ya sheria na sera mbalimbali ambazo nyingine zilikuwa zimeshapitwa na wakati, kwa maana outdated. Tukapewa hiyo kazi kwamba sisi kama ni asasi za kiraia tunatakiwa tufanye masuala ya advocacy, kwa maana utetezi, ili zile sera tuzibadilishe. Na hili Mheshimiwa Rais naye alilitolea kauli kwamba wizara zote jitahidi zile ambazo sera zimepitwa na wakati wazifanyie kazi. Kwa hivyo na sisi tukafanya hiyo kazi, na bahati nzuri moja katika sera ambayo tulifanyia sheria katika tulifanya kazi vizuri ni sheria ya watu walemavu. Mara tu baada ya kumaliza ule mkutano wetu tukajipanga vizuri, tukaanza kufanyia kazi, na bahati nzuri ilipofika nafikiri kama Disemba au Novemba, Oktoba kama hivi, Baraza la Wawakilishi likaipitisha ile sheria na Mheshimiwa Rais akasaini, na sasa hivi sheria mpya tunayo. Ilikuwa ya mwaka 2006, lakini sasa hivi tushapata sheria nyingine mpya ya mwaka 2022. Kwa bado tunaendelea na kufanya masuala ya utetezi ili kuona kwamba sheria, sera na miongozo mbalimbali iliyokwisha kupitwa na wakati tunaendelea kuifanyia kazi. Yako mengi, lakini niliona kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza hapa, nilisema niaguse hayo. Na hili la pili nikuachie wewe mratibu, eh?
Asante sana.
Ngoja, ana masuala mawili. Msifanye mkutano siku moja.
Ushauri.
Ushauri, eh? Na wengine walishauri hivyo hivyo. Uzuri msubiri ile siku ambayo kama kesho mnafanya mkutano, leo mtupe, ili waandishi hapa ni watu public iwe ina mwamko na hamu kesho kesho. Lakini ukisema siku tatu au mbili kabla, mara nasahau.
Tufanye mapema leo.
Sasa huku wanatushauri hivi na unashauri hivi, tumeona tufuate ushauri wa mwanzo na tumekuwa tunafanya hivyo.
Tufanye mapema leo.
Haya, nikuachie.
Assalamu alaikum. Nianze na hilo la mwisho kabisa la ushauri. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023, kwa makusudi mazima ya kuwataarifu na kutaarifu umma tulifanya tunaita mkutano wa awali wa Zangof, maana yake pre Zangof. Hiyo tuliitaka iweze kutumika kama press conference ya kabla ya kuwataarifu umma, kuwawezesha waandishi wa habari kupata muda pia ya kuweza kunakili na kunakala pia hayo makala ambayo unayazungumzia. Pengine kwa leo ingekuwa vigumu kwako kuweza kuyaandika vizuri na kuweza kuyarelease kwa leo hii au kwa kesho. Lakini pia katika lile swala ambalo la msingi ulilouliza ni yapi ambao tulikubaliana kimsingi baada ya mkutano wa kwanza wa asasi za kiraia Zanzibar, tunasema Zangof 2022, tuliweza kudocument ripoti isiyopungua na karatasi 52 ambayo imeeleza kila kitu ikiwemo pia na maazimio na nini tumekipanga kuweza kukifanya kwa mwaka mzima, ambacho kwacho pia mwenyekiti ameelezea baadhi ya dondoo. Lakini pia niendelee na swala lingine ambalo limeulizwa, ni tumeandaa usiku wa asasi na kuzizawadia pengine baadhi ya asasi ambazo zinafanya vizuri. Ni kitu gani katika hizo zawadi ambazo tumeandaa? Takriban kwa mwaka huu tunaweza kuintroduce zawadi zisizopungua 10. Tukizungumza zawadi hatuzungumzii zawadi kukusudia zile gift, eh? Tunazungumzia award, zile tunuku, kwa maana kwamba katika usiku maalum wa asasi za kiraia Zanzibar unaojulikana kwa jina la Gala Night and Award Ceremony, tutakwenda kuzitunuku tunzo asasi ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kuna takriban ya category ama vipengele visivyopungua 10 ambavyo tutakwenda kuvitoa kwa taasisi. Kwenye sekta ya afya tuna asasi ambazo zinafanya kwenye sekta ya afya vizuri, mazingira, vijana na uongozi pia na categories zingine. Kwa hivyo tutakwenda kutoa awards katika vipengele hivyo. Na kuna criteria maalum ambazo zimetumika kuweza kuchagua hivyo vipengele vya kuweza kutoa hizo tunuku. Kuna majaji maalum mahususi, magwebe gwebe, magwiji wamechaguliwa maalum kwa ajili ya kuweza kuzidadavua, kuzichambua tunzo hizo, na ikitoka tunaamini kwamba zimetoka kwa ufanisi, lakini pia kwa kujali usawa pamoja na haki sawa. Kwa hivyo kriteria kama ufanyaji kazi mzuri, namna gani ana engage na jamii, namna gani miradi yake imeweza kuleta impact, lakini pia namna gani anafanya motivation influential kwa vijana, jamii pamoja na serikali kiujumla. Lakini pia katika hizo tunzo, kriteria nyingine ni kwamba kuna tunzo maalum tutawapa tu watu ambao tunaamini hawa kwa namna moja nyingine kwenye sekta yetu ya asasi za kiraia wamekuwa viunganishi wa kuweza kuunganisha safari ya asasi za kiraia. Ni viongozi wa serikali wengine, wengine ni mashirika yanayosaidia ukuaji wa taasisi zetu. Tuna kwenye bana hapa nyuma utakuta kuna, na si hapa tu, hata kwenye mabana ya mikutano iliyopita utakuta kuna wadhamini. Kiburi chetu, nguvu yetu kutembea vifua mbele ni kwa sababu Ya nguvu ya waandishi wa habari pamoja na hawa wadhamini mbalimbali. Kwa hivyo hata katika hizo tunzo pengine inawezekana na nyie mkapata ngekewa ya moja kati ya hawa ambao wataweza kupata hizo tunzo. Lakini pia imezungumzwa
Sasa unaambia ngekewa.
ngekewa kwa maana bahati, lakini pia imezungumzwa hapa, muulizaji kauliza, nadhani alipitwa kidogo. Mkutano wetu tunategemea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa ndo mgeni rasmi wa mkutano wetu. Na itambulike kwamba mikutano yetu hii ya mwaka ya asasi ya kiraia Zanzibar tumemteua yoyote awaye anayeitwa Rais wa Zanzibar, kama itamaliza rejimu hii, na tutakuwa tumeendelea kuweza kufanya mikutano hata kama 20 tutafikia. Tumedocument kumtaka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuwa ndio mgeni rasmi na mwenyekiti wa kuweza kufungua mkutano wetu. Kwa hivyo hilo litambuliko hivyo, na mgeni wetu rasmi tunategemea atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Asante sana.
Ameisha, ameisha. Raundi ya pili.